Yo yo my people, kicheko dawa kama kawa, watu wa power, tunasema ni MBCI TV. Let's laugh as we learn. Wacha tuingie kwa streets tuone ni nani ako street smart, book smart, na pale kwa tongue twister tuone ni nani ataiweza zaidi. Tuko eneo gani? Tuko Thika, Kiambu County. Twende nalo. Kujikaza kisabuni utasemaje kwa kizungu?
Me strong like a soap.
Eh?
Me strong like a soap.
Asio hizo ndo gani sasa? Najua.
Kuna huyu mtu kwa Bible alikuwa anaitwa John the Baptist. Baba ya John the Baptist alikuwa anaitwa nani?
John the Baptist. Paul. Ama.
Alikuwa anaitwa?
Paul.
Asio hizo ndo gani sasa? Najua.
Kienyeji kwanza ndio nini?
Kienyeji tuseme hii siku na statement watu wasema huyu mtu ni mtu kienyeji. Sasa kienyeji kwa kizungu?
Mi kienyeji najuaga ni zile food za tumbo za ng'ombe.
Gani hiyo?
Mara.
Just relax.
Nini higo. Hizo ndizo tunaita kienyeji. Motura.
Nataka unikamilishie methali. Ng'ombe akivunjika guu
anatembea na miguu tatu.
Wait, wait, what did I hear?
Ako na miguu tatu, akivunjika mguu ako na miguu tatu.
Kutembea ni aste aste na kukimbia
puchu puchu.
Cut, let's go.
Uko na rafiki mwenye ajui Kiswahili, so unataka kumwambia umenitupa sana. Utamwambia je kwa kizungu?
You have thrown me a lot.
Eh?
You have thrown me a lot.
I am disappointed in you.
Umenitupa sana, utamwambia je kwa kizungu?
Kwa kizungu. You have thrown me away.
Umenitupa sana kwa kizungu?
You have thrown me away.
Umekutana na rafiki yako ametoka ni mzungu ama ametoka majuu na ajui Kiswahili. Unataka kumwambia umenitupa sana kwa kizungu utamwambia aje?
Kwa kizungu amesema you have forgotten me.
Eh?
Kwa kizungu anasema you have forgotten me.
Umenitupa sana kwa kizungu?
You have lost me.
Eh?
Umeni lost.
Hey, what a surprise.
Umenitupa sana kwa kizungu?
Long time. Long time.
Aya, si mnajua forehead, si ndio?
Forehead ni nini?
Aya, forehead kwa Kiswahili ni?
Kichwa kubwa.
Forehead kwa Kiswahili ni?
Kichwa kidogo.
Forehead kwa Kiswahili ni?
Mbele ya kichwa.
Forehead kwa Kiswahili ni?
Head boy.
Forehead kwa Kiswahili ni?
Head boy.
Forehead kwa Kiswahili ni?
Forehead.
Eh?
Forehead.
Kuna hii part ya forehead. Si unajua forehead kwa mwili?
Forehead ni hapa.
Sasa forehead kwa Kiswahili ni?
Uso.
Ni?
Uso.
Kujikaza kisabuni utasemaje kwa kizungu?
Me strong like a soap.
Eh?
Me strong like a soap.
Asio hizo ndo gani sasa? Najua.
Ni kitabu gani inakuja before the book of Ezra?
Habakkuk.
Eh?
Habakkuk.
Ni gani?
Sina idea.
Why? Ni kitabu gani inakuja before the book of Ezra?
Ezra. Hey. Ngori. Hiyo ni Old Testament, si ndio?
Eh.
Ezra. Tuseme Malachi.
Kuna hii kitabu inaitwa Ezra kwa Biblia. Kitabu inaitwa Ezra, wewe unafikiria kulingana na wewe inafuatana na kitabu gani?
Hakuna Ezra, hakuna Ezra.
Hakuna?
Hakuna kitabu kama hiyo.
Kuna hii kitabu iko kwa Biblia inaitwa Ezra. Ezra iko before kitabu gani?
Acha nifikirie kwanza.
Ezra iko before kitabu gani?
Esther.
Ezra.
Iko New Testament ama iko wapi?
Kuna hii book ya Bible yenye inaitwa Ezra. Ezra iko before kitabu gani?
Ezra. Before Ezekiel.
Ezra iko before kitabu gani?
Jude. What? Jude.
Ezra iko before kitabu gani?
Matthew. Matthew.
So nikuulize, kuna hii kitabu ya Bible inaitwa Ezra. Kuna kitabu yenye iko before Ezra inaitwaje?
Job, ni Job.
Inaitwa?
Job.
Manemane inakaa nini ama ni nini?
Naweza sema ni ile maandishi ambayo ule mfalme aliambiwa kumaanisha ufalme wako umetimia.
Manemane inakaa nini ama ni nini?
Sio tu ni player. Si ni yule player mmoja wa Senegal.
Aya, nataka unitungie sentensi kutumia neno manemane.
Manemane alifunga bao after okay, Manemane alifunga bao baada ya kucheza na Gor Mahia.
Nataka unitungie sentensi kutumia neno manemane.
Mfalme aliambiwa manemane. Mfalme aliambiwa manemane.
Manemane ni?
Si ni tokens. Tokens.
Nataka unitungie sentensi kutumia neno manemane.
Ile tokens nilikuwa nayo zimeisha.
Manemane inakaa nini kulingana na wewe?
Manemane. Sikusoma sana, hapo imepita kidogo.
Nitungie sentensi kutumia neno manemane.
Ukikomboa hii bike lazima unirudishie, ukishalipa unipatie money.
Wool up, wool up, wool up, just wool up.
Sasa umeniconfuse akili.
Okay.
Nitungie sentensi kutumia neno manemane.
Mane alitoka Liverpool akaenda Bayern. Yeah.
Nitungie sentensi kutumia neno manemane.
Nimekuja kutafuta pesa. Nimekuja kutafuta money.
Kuna hii neno ya Kiswahili manemane. Kulingana na wewe manemane ni nini?
Ni pesa.
Eh?
Ni pesa.
Nataka unitungie sentensi kutumia neno manemane.
Nilimuuzia kisha akanipa manemane.
Rudia.
Nilimuuzia kisha akanipa manemane.
Kujikaza kisabuni. Unataka kusema mimi nimejikaza kisabuni, utasema aje kwa kizungu?
Die hard.
Eh?
Die hard.
Uko na rafiki mzungu na unataka kumwambia umenitupa sana, utamwambia aje kwa kizungu?
Hey, y'all, come look at this.
You have ignored me.
Uko na rafiki mwenye ajui Kiswahili na unataka kumwambia umenitupa sana kwa kizungu, utamwambiaje?
It's been a long time we haven't met. It's been a long time. Where have you been?
Kuna hii neno ya Kiswahili na watu wengi hupenda kutumia kienyeji. Kienyeji kwa kizungu ni?
Roko, me.
Mtu kienyeji kwa kizungu?
Kienyeji. Si ni original.
Ati umepatana?
Umepatana na rafiki yako mzungu na unataka kumwambia na English umenitupa sana, utamwambia aje?
I miss you so much. Unamwambia tu umemiss.
Kujikaza kisabuni kwa kizungu?
Nini? Kujikaza kisabuni. Hard working. Hard working.
Ng'ombe akivunjika guu?
Si unakula nyama bwana. Unakula nyama.
Hey, what a surprise.
Ng'ombe akivunjika guu?
Anakaa chini.
Eh?
Anakaa chini.
Ng'ombe akivunjika guu?
Amfanyie massage arudi fiti. Mfanyie massage arudi fiti.
Ng'ombe akivunjika guu?
Ng'ombe akivunjika guu.
Anachinjwa.
Ng'ombe akivunjika guu? Ng'ombe akivunjika guu?
Anabadilishwa hizo makao zao za kulala, hizo mazizi.
Anafanyaje?
Si anabadilishwa pale wanalala, nachukuliwa kwingine.
So is that true? No. So is that true? I said no. Ah!
Haba na haba hujaza kibaba, si ndio?
Yeah.
Na ng'ombe akivunjika guu?
Mwenyewe anaumia tu. Mwenyewe ataumia tu.
As we don't have the capacity.
John the Baptist babake alikuwa anaitwa nani?
I'm not good in biblical. I'm not good in that.
Sorry, sorry.
Baba ya John the Baptist alikuwa anaitwa nani?
Sijasoma kwa Biblia mimi.
Well. Kuna huyu mtu kwa Bible anaitwa John the Baptist. John the Baptist babake alikuwa anaitwa nani?
No.
Eh?
No.
Kuna huyu mtu kwa Bible mwenye alikuwa anaitwa John the Baptist, si mnamjua? So baba ya John the Baptist kulingana na wewe alikuwa nani?
Hey y'all, come look at this.
Gachagua.
Alikuwa?
Gachagua.
Kuna huyu mtu kwa Biblia alikuwa anaitwa John the Baptist. Baba ya John the Baptist alikuwa anaitwa nani?
Yusufu. John the Baptist. Kwa Yesu alikuwa Yusufu. John the Baptist. Hiyo nimesahau lakini najua. Lakini
Kuna huyu mtu kwa Bible alikuwa anaitwa John the Baptist. Baba ya John the Baptist alikuwa anaitwa nani?
John the Baptist. Paul. Ama.
Alikuwa anaitwa?
Paul.
Kuna huyu mtu alikuwa anaitwa kwa Bible John the Baptist. Baba yake alikuwa anaitwa nani?
John the Baptist. Alikuwa anaitwa Abraham. What? Abraham.
Forehead kwa Kiswahili ni?
Forehead ama go ahead.
Forehead hii ya uso yenye hapa kwa uso kwa Kiswahili utaitaje?
Kisogo. Ama ni sijui kisogo ni hapa ama ni nini hii inaitwa aje?
Forehead kwa Kiswahili ni?
Uso. Uso.
Uko sure?
Niko sure.
Got him! Got him!
Forehead kwa Kiswahili ni?
Design kama hedi.
Aya, kulingana na wewe forehead kwa Kiswahili inakaa kuitwa nini?
Mabichwa.
Eh?
Mabichwa.
So forehead kwa Kiswahili ni?
Kichwa ya juu. Kichwa ya juu.
Hey, unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu. Hey, hapo kimeumana.
Aya, si unajua forehead? Forehead kwa Kiswahili unafikiria inaitwa nini?
Kichwa mbele.
Eh?
Kichwa mbele.
Oh my God.
Forehead kwa Kiswahili ni?
Kichwa mbele.
Eh?
Kichwa mbele, kichwa mbele.
Nitungie sentensi kutumia neno manemane.
Manemane. Watu utafuta manemane.
What?
Hebu kulingana na wewe manemane ni nini?
Ni pesa.
Pesa.
Manemane ni nini?
Sido, mkuchu, mkuchu.
What's he talking about?
Manemane ni nini?
Player wa Liverpool.
Take it easy.
John the Baptist babake alikuwa anaitwa nani?
Si Joseph.
Kuna huyu mtu mwenye alikuwa anaitwa John the Baptist. Baba ya John the Baptist alikuwa anaitwa nani?
John the Baptist wa Bible ama?
Eh.
Hiyo ijatajwa.
Eh?
Ijatajwa kwa Bible.
Baba ya John the Baptist alikuwa anaitwa nani?
Sakaria.
Eh?
Sakaria ama?
Wonderful.
The last word kwa Biblia ni?
Last word. Sio kama ni good news ama ni sijui mimi.
Well.
Aya, so niko na swali ya mwisho. The last word kwa Biblia ni gani?
Amen.
Baba ya John the Baptist alikuwa anaitwa nani?
John the Baptist. No. Zakaria.
Baba ya John the Baptist alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa yaitwa Zakaria.
Ng'ombe akivunjika guu?
I'm not good in Kiswahili. I'm not good in Kiswahili.
Okay. Ng'ombe akivunjika guu?
Ulala ama kutembea ama kusimama tu mahali yako.
Haba na haba?
Ujaza kibeti.
Eh?
Ujaza kibeti.
Nataka unikamilishie methali. Ng'ombe akivunjika guu?
Vunjika guu.
Ng'ombe akivunjika guu?
Si ni guu tu.
Oh my goodness.
Nataka unikamilishie methali. Ng'ombe akivunjika guu?
Anatembea na miguu tatu.
What did I hear?
Ako na miguu tatu, akivunjika mguu ako na miguu tatu.
Kamilisha methali. Ng'ombe akivunjika guu?
Ukimbilia zizini.
Ng'ombe akivunjika guu?
Kimbilia zizini.
Eh?
Kimbilia zizini.
Gavana wa Nairobi anaitwa nani?
John Sakaja.
Na Kiambu ni county namba ngapi?
Namba 6.
Namba?
6.
Kiambu ni county namba ngapi?
Sijui kama ni 38. Sijui.
Kiambu ni county namba?
22 bwana.
Nairobi ni county namba ngapi?
Ati Nairobi na county namba ngapi wewe kipara?
Nairobi ni county namba
047.
Yes. Uko na rafiki hajui Kiswahili kabisa na unataka kumwambia umenitupa sana. Utamwambia je kwa kizungu?
You have thrown me so much. You have thrown me so much.
Kwa dictionary iko kwa iko hiyo.
Umenitupa sana, utamwambia aje?
Hiyo sijui. Hiyo sijui.
Unafikiria unaweza mwambia aje?
You have lost me so much.
Eh?
You have lost me so much.
Uko na rafiki mzungu na maybe mmekaa sana bila kuonana, so amekuja Kenya na hajui Kiswahili, so unataka kumwambia he, umenitupa sana, utamwambia je kwa kizungu?
Niko na rafiki kutoka Amerika na nimekawe kumwona.
Unataka kumwambia umenitupa sana, utamwambia je kwa kizungu?
You have lost me very very bad. You have lost me very bad.
Color purple kwa Kiswahili?
Mindapo.
Rudia tena.
Mindapo.
Do me a favor, please. Get out of here.
Mesh, mez, mess. Mara tatu.
Mesh, mesh.
Twende.
Mesh, mesh, mesh. Mesh, mesh, mesh. Mesh, mesh, mesh.
Rudia.
Mesh, mesh, mesh. Mesh, mesh, mesh. Yeah, mesh, mesh, mesh.
Shirika la reli la lori. Iseme mbio mbio mara tatu bila kustop, twende.
Shirika la reli la lori. Hey, shirika la reli la lori. Hey. Shirika la reli la hey.
Twende.
Mesh mez mesh. Mesh mez mesh. Mesh mez mesh. Mesh mez mez.
Take it easy.
Aya, niko na tongue twister hapa. Inaenda hivi, mesh mez mess. So nataka uirudie mara tatu mbio mbio bila kustop. Twende nalo.
Mess mess mess.
Mara tatu twende.
Mess mess mess. Mess mess mess. Mess mess mess.
Mesh mez mess. Mesh mez mess. Twende.
Mesh mez mess, mesh mez mess, mesh mez mess.
Rudia.
Mesh mez mess, mesh mez mesh, mesh mesh mesh.
Cut, let's go.
Kuna hii tongue twister niko nayo inaenda hivi, mesh mez mess. Mesh mez mess. So nataka uirudie mara tatu mbio mbio bila kustop. Mara tatu twende.
Mesh mez mess, mesh mez mess, mesh mez mess.
Rudia.
Mesh mez mess, mesh mez mess, mesh mez mess.
Wonderful.
You have done everything.
Umenitupa sana kwa kizungu?
Okay. Yo, why have we lost in touch?
Wait, wait, what did I hear?
Why have we lost in touch?
Umenitupa sana kwa kizungu?
Why lost me much? Why lost me much?
I think we need to think our future.
Well. Kwa kizungu ni?
Kujikaza kisabuni. Si stay focused manze.
Oh, yeah. Yeah. Oh, yeah. Still alive.
Yangu na tabia zangu zikupendeze, wewe kwangu na kunena kwangu kukupendeze. Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu kuumba. Fanane nawe Yesu, niwe jinsi upendavyo. Nifanane nawe Yesu, niwe jinsi upendavyo. Niguze, nifinyange, niunibebe, niunde, nitengeneze, niwe kama wewe, nikupendeze. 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 Familia yangu na rafiki wangu sawa nawe, biashara zangu, kila kitu changu kiwe sawa nawe. Familia yangu, marafiki zangu tuwe sawa nawe. Biashara zangu, kila kitu changu kiwe sawa nawe. Niwe nifinyange, nikubebe, nitengeneze, niwe kama wewe, ukubule, nitenyange, unibebe, unde, nitengeneze, niwe kama wewe, nikupendeze, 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 nikupendeze. Nawe Yesu, niwe jinsi upendavyo, nitengeneze, niwe kama wewe, ndeze, nikupendeze, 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 nikupendeze.
Hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, bora hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Tabasamu njoo kunuka nibadili wangu mtazamo, niwaze kitajiri na wewe maumivu njoo nibadili umtimamo Shikijasiri bari ya kulialia siku nakata nakata nikisaidiwa tabaka futa waliowasaidia futa makucha nilipofanikiwa kutushusha ele futa zile waimi waimi futa kwa nini kwa nini ujasiri ujasiri futa na mimi na mimi navuta zile waimimi waimimi futa kwa nini kwa nini ujasiri ujasiri na mimi na mimi bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo.
wakataka
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine hawajakosa kabisa. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilivyo, bora hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa.
Na nilipo
Kuna mwingine mnafakata tumani nipo chakatani wanaoite wa zambani najogo lakini nimempata hapo kosa kabisa, kumbe ni bora kuishi kana hiki nilichopata kuridhiki. Mungu ni bora kuridhiki bariki zile waimi waimi, kwa nini kwa nini ujasiri ujasiri na mimi na mimi navuta zile waimimi waimimi kwa nini kwa nini ujasiri ujasiri na mimi na mimi bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo.
sijapata na jamaa nitapata sijapata na jamaa nitapata
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine kwa sasa kabisa. Mtazamo kijasiri.
Kama vile mmesikia maswali zimekuwa moto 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 zaidi, na tunasema uko kaunti gani? Uko Juja kama sisi venye tuko leo, uko Eldoret, uko Molo, uko Nyeri, uko wapi nchini Kenya? Tunasema namna gani? Tunakuja mahali uko na tunakulocate. Kicheko ni dawa. We laugh as we learn every Wednesday from 8:30 in the PM na marudio inakuja Saturday 1:30 in the PM ndani ya MBCI TV. In case you miss out, pale Facebook, pale YouTube, show ni Kicheko Dawa. Wananitambua kama Precious and you too are Precious.